Basi chokochoko zinazoendelea katika mitandao, lakini pia hata katika ufukwe wa taarifa ambazo zipo ndani ya klabu ya wananchi, klabu ya Yanga, ni kuhusu kocha mpya Ramovic ambaye sasa mpaka muda huu Sead Ramovic ambaye na yeye yupo kikangoni kizito kabisa kwa klabu ya Yanga, na endapo kama mwaka huu hatoweza kufanya vizuri, basi nikufahamishe kamati na kikao pamoja na viongozi wa klabu Yanga wapo katika jitihada za kutafuta kocha wa kuweza kuwafaa, yani kocha mwenye CV na kocha ambaye atakuwa na uchu wa kuweza kuwa na mafanikio ndani ya klabu ya Yanga. Hivyo pia nikufahamishe na hii taarifa pengine utakuja kuikumbuka kwamba kocha Ramovic ambaye kwa sasa ni kocha mpya wa klabu Yanga, ila kufika mpaka mwezi wa pili basi ni jambo ambalo haliwezekani, na utakuja kuniambia kwa sababu tayari propaganda na ile misingi ya kuweza kutafuta na kupiga step zingine za kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanatafuta kocha mpya wa kuweza kuwafaa klabu ya Yanga. Hivyo kocha huyu ni kocha wa muda tu, ili mradi tu kwa kile ambacho kiliweza kuonekana, kwa sababu tayari kuna mashindano ya klabu bingwa, ndo maana ile hofu imekuwa ni kubwa ya kuendesha timu bila ya kocha. Ndio maana imekuwa ni rahisi sana baada ya kuweza kumtimua kocha Miguel Gamondi, basi mambo ameshaweza kuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ni swala ambalo pia ni lazima tu litaweza kutokea kutokana pia na aina ya falsafa ya klabu Yanga kwa sasa. Wanachoona ni kwamba kocha mpya inabidi atafutwe, lakini sio kocha Ramovic ndio awe kocha wa muendelezo wa klabu ya Yanga. So ni swala ambalo mpaka sasa hivi limeweza kuvoja na tayari kumesha kuwa na vikaango na tayari kocha Ramovic yupo kikaangoni. Kwa hiyo na yeye muda wote akizingua mambo yatakuwa yako ndivyo sivyo.